Mwalimu alilalamika kwenye michuano ile ya CHAN, akasema moja kati ya tatizo kubwa ambalo tumekuwa nalo, yes, lilikuwa linaonekana hatukuwa tukitumia nafasi vizuri.
Specific.
Akasema nchi na ligi kwa ujumla wetu, ligi kwa ujumla wake ina struggle kuwa na washambuliaji wazuri. Unaliona hilo tatizo likitibiwa, uwepo wa kina Msuva, Samatta kwenye kikosi chetu this time around naweza kutibu hilo tatizo ambalo tumekuwa nalo?
Yeah. Yani kutibu inawezekana. Unapokuwa na Msuva na Samatta, una wachezaji wazuri sana kwenye kufunga na kwenye kutengeneza confidence ya timu. Lakini kwa umri wao kuna kitu nakikosa ambacho ni kiwango cha nishati kudumu ndani ya dakika 90. Kwa lazima ujue hawa watakupa nini na nini utakikosa, halafu wakati una balance timu yako uweze kuongeza kile ambacho kitakosekana. Kwa hiyo ukiwa na Samatta, ukiwa na Msuva, wachezaji wale wote wa Stars wana confidence kwamba tuna watu ambao wanaweza kutubadilishia matokeo muda wote kule mbele. Lakini tukumbuke kwamba lazima timu yetu icheze above mstari wa kati ili wale waweze kutumia nafasi nyingi na kupata nafasi nyingi kirahisi. Kwa hiyo wao wanaweza kusolve matatizo yetu endapo wale wachezaji wengine wataweza kuwasukumia mpira uchezwe kwenye maeneo ambao wao wanaweza kunufaika zaidi, lakini sio kucheza below katikati ya kiwanja halafu tumtegemee Msuva na Samatta washuke wapandishe mashambulizi.
Tutapata kidogo wakati mgumu, eh?
Yes, kwa hiyo wale jamaa ambao wamekuja sasa hivi ni watu muhimu sana kwenye kikosi chetu. Lakini tufahamu kwamba wana madhaifu na lazima wakati tunaita kikosi au wakati tunapanga kikosi cha kuanza au chochote ambacho wanacheza nao, lazima tujue kwamba tubalance kiwango cha nishati ambacho kitawahitaji wao kupunguza kukimbia sana ili waweze kutufanya majukumu yetu ya msingi ya kufunga.
Uwanjani.